Karibu.
Habari yako?
Shwari vipi?
Safi.
Karibu.
Vipi, mbona umelala naumwa?
Najisikia tu vibaya.
Ah, najisikia vibaya. Ah, kweli. Sasa sio unaweza kanisaidia maji?
Maji. Maji. Nahisi kama hamna.
Ah, nilikuwa na kiu kweli kweli yani.
We.
Ah, nimetoka mbali dada.
Umetoka wapi?
Huko tu. Mbali kweli.
Karibu pumzike.
Vipi lakini wenyewe wapo? Au ndo wewe?
Ndo mimi.
Ah, kwa unaishi peke yako tu hapa?
Jumba lote naishi peke yangu.
Ah, kweli dada? Acha dada, usinidanganye bwana. Kweli?
Kwani vipi kaka?
Ah, jumba kubwa kwa sababu nikiangalia ile jumba kubwa. Yaani kwa wewe kukaa peke yako ndani. Ah.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nikusaidiaje mjomba?
Ah. Unajua bwana, ukikosa kitu ukikosa kwa mfano ukakosa maji, hapo inabidi ujiongeze kiukweli. Mimi nataka nijiongeze lakini utanisamehe bure dada.
Jiongeze kaka.
Kiukweli tu hiyo style ulolala hiyo. Ah, hapa mimi mwenzio. Ah. Niko hoi, nishakuelewa.
Wewe kaka vipi? Mbona unakuwa na mambo ajabu ajabu? Unataka maji. Hem, chagua moja. Unataka maji, unataka nini?
Ah, bwana nikose maji tu. Samahani lakini bwana nikose maji.
Unataka nini?
Vipi dada, hivi umeolewa?
Bwana
Dada tu kama nilivyokuambia kiukweli mimi nishakupenda.
kwanza kaka. Nikwambie tu mwenzio mimi nimeolewa.
Umeolewa? Kwa hiyo mmeo yupo?
Mume wangu kwa kweli kwa sasa hivi hayupo. Yeye mume wangu bwana anaendesha malori. Kwa hiyo unaweza kumuona mwezi huu, kaka mwaka, miaka miwili. Ila anakuja bila taarifa.
Ah. Ya changamoto hapo. Lakini sio mbaya dada. Cha msingi tu makubaliano. Sasa unaonaje mimi nikakava nafasi ambapo kipindi hayupo nikawa nipo mimi, unaonaje?
Unaweza kukaa eh? Una kipaji eh?
Kipaji nacho.
Unaonekana. Karibu.
Kwa umenikubalia.
Yaani kirahisi tu. Haina hata gharama, karibu.
Sija kama yupo ndani.
Ah, yupo mume wangu. Ah, yule mwenyewe mwaka yani hapa 2025 huko.
Ah, kweli. Ngoja niangalie viatu. Kuna viatu nje.
Kuwa na amani bwana.
Ah, kweli. Kiatu nje. Sije lakini hapa ile. Kwa hiyo hapa waga mnapumzika na mmeo kipindi ile. Mnaona joto ndani mnapumzika. Ah. Kwa leo zamu yangu mimi kupumzika. Ah, kwa wote tuna simu kubwa, una simu kubwa na mimi na simu kubwa.
Umeona eh? Mambo haya.
Sasa hii nikae pozi gani ambalo ile?
Unashinda kosa pozi? Wewe tu unajiweza kaa.
Ah.
Kwa hiyo unajisogeza kabisa.
Sasa dada, lakini si umenikubalia?
Hivi kwa hiyo ulikuwa na shida na maji?
Ah, dada. Dada bwana. Dada umeumbika. Sasa tunafanyaje hapo eh?
Cha kufanya ujue.
Nikaribishe ndani sasa. Sasa unaniacha nje hapa. Karibisha hata ndani.
Uingie ndani tena. Alafu kukuta unasemaje? Nishakwambia yule mwanao anakuja bila taarifa. Haupo.
Taingia hata uvungu wa kitanda pia. Gonga
Na wewe kitanda unaingia vizuri bila shida. Tena sio mgongo wa kitanda kwenye kabati na kufungia nchi kabati la nguo.
hata kwenye friji.
Hata kwenye beseni nakutia kwenye beseni alafu natoka nje na mimi nakufua.
Hata lile la nguo lile.
Kweli. Nye huyu twende ndani eti.
Ndani. Twende ndani. Twende ndani basi.
Ndani huko.
Ila jamaa anajua kuchagua.
Weye. Nye huyu. Alafu jali wala nini?
Ah, jali nini wewe?
Mke wa mtu sumu wewe. Hujui?
Maziwa nayo.
Una maziwa. Maziwa kati maziwa chuchu vyenyewe hivi hata vionekani.
Hata nanunua toka ya Balesa.
Wewe una maziwa gani? Yaani kwenda kununua kwa Balesa. Ah, we subutu mpaka ndio kununua mwenzangu ushakufa. Yaani ushakufa.
Kwa jamani ananitia vitasa.
Yule. He, sio vitasa makufuli. Bwana sikiza nikwambie. Hapa napiga ratiba kwanza na chora ramani hapa kwa tukifika ndani kwa tukifumaniwa inakuwaje. Pale na beseni langu kubwa ile la nguo afu na nguo chafu chafu pale.
Usiwaze hayo mengine, usiwaze hayo mengine baadaye. No. Hapa cha msingi twende ndani. Hayo mengine baadaye. No. Msi mwenyewe kwanza anaenda kuiba kwa anaomba Mungu kwanza.
Nitanitoa roho.
No.
Mke wangu? Hmm? Vipi mama?
Karibu babangu, karibu.
Asante. Mambo vipi?
Poa.
Mambo yaendaje?
Shani kwa mtoto wa jirani hapa nipepisha story nini?
Ah, au kuna jirani? Mbona kama sijawahi kumuona jirani?
Mtoto wa jirani yangu. Jirani yetu hapo nyuma mume wangu.
Mbona kama sijawahi kumuona?
Unajua kumwona?
Mm.
Ah. Wewe sio ushindi.
Kwanza nipokee kwanza hizo kutoka kwa Alex. Ah, kwani mtoto wa jirani, kuna mtoto wa jirani leo. Jambo bwana.
Ah, bwana huyo bubu.
Ah, ni bubu.
Mume wangu huyo bubu yani usisha kwa vitendo.
Ah, okay. Haya, mke wangu. Wow. Kazi si unajua tena hizi ngumu bwana, mara leo umepangiwa huku. Si unajua nilikwambia nitakuja huku lini, si unajua? Ah, kazi ngumu sana hizi tena.
Ah, pole jamani na kazi.
Ndio hivyo bwana. Mambo anasemaje lakini?
Poa.
Mm. Mke wangu?
Bebe wangu.
Yaani kakohoa, mbona kama sauti ya mtu mzima?
Ah, mtoto wa jirani.
Sasa mke wangu bwana, naondoka na mzigo hapo, gari limeharibikia njiani.
Aha.
Mke wangu, mbona kama sauti ya mtu mzima kabisa?
Amna bwana mume wangu.
Eh?
Amna, sio mtu mzima bwana.
Kijana? Eh?
Mume wangu bwana muache.
Mm. Hiyo sasa, hii sauti ya mtu mzima kabisa.
Bwana mume wangu mwache, sio mtu mzima wewe.
Mtoto na ana ndevu kabisa.
Amna mume wangu bwana wewe, iza huko.
Mtoto kabisa na ana ndevu kabisa. Yaani unaonekana mtu mzima kabisa.
Wewe unashangaa mtu mzima wa hivi.
Yaani mwangalie, muone. Hata sura yake inaonyesha kabisa mtu mzima huyo.
Ah, jamani. Mpelekee mpelekee mama simu, mpelekee. Nyanyuka mpelekee simu.
Na ana simu kabisa mtoto.
Mpelekee.
Mtoto mdogo na ana simu kabisa mke wangu.
Mpelekee. Amna, simu ya mama ya nani hii? Ya mama yake.
Kweli?
Mume wangu sio mama yake na maana wewe muoni. Mkimbizie wa baadaye.
Haya.
Sasa ngoja nilale kidogo maana nahisi kufa. Yaani hapa nilikuwa nahisi kama nakufa.